Karibu Kaniki Online TV, jina langu ni Awadhi Omari Kaniki, ambapo siku leo taarifa ambayo imeshika vichwa vya habari ni kuhusiana na polisi Arusha wadaiwa kuua wafanyabiashara akiwa na pingu mkononi. Inaelezwa kuwa Johnson ambaye ni mkazi wa mtaa wa Murieti jiji la Arusha amefariki dunia katika mtaa wa Eso kata ya Unga Limited huku akiwa amefungwa pingu na kushushiwa kichapo kikali na watu wanaodhaniwa kuwa ni jeshi la polisi. Mke wa marehemu akiongea na vyombo vya habari ameeleza chanzo cha mume wake kufariki na kipigo kilichotokana na mtu ambaye alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi kisha kumtaja. Selemani Abdallah ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Eso ambaye amesema marehemu alifariki papo hapo kabla ya kufikishwa hospitali ya Mount Meru. Hata hivyo, pia jeshi la polisi mkoa wa Arusha katika taarifa yake kwa vyombo vya habari limeeleza linachunguza kifo cha Johnson Josephat maarufu kwa jina la Soni mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Unga Limited Arusha, ambaye jeshi hilo linasema amefariki dunia Septemba 2024, wakati huo akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema Septemba 23, 2024 muda wa saa 11:30 jioni askari polisi alifika katika maeneo ya Unga Limited kwa ajili ya kumkamata mtu huyo kuhusiana na tuhuma za kuvunja store na kuiba, na wakati wa ukamataji alifanikiwa kumvisha pingu mkononi moja ya huyo mtu. Taarifa kamili ni hii hapa.
Tukawa tunaparangana wale maaskari wakawa wamemkanyagia kichwa.
Akafika pale akawa amekaa chini zuti ya kukimbia. Akamkunja mkono afu akamkanyagia kichwa. Ule mwingine akasema mfunge pingu.
Nilikuwa nyumbani, mtoto akawa ametoka ameenda dukani, akarudi anakimbia, akaniambia mama, baba anapigwa huko. Nikatoka nikakuta wamemnyonga, wamemweka kichwa kwenye mapaja, mikono nyuma. Askari wawili kaingilia hapo, tukawa tunaparangana nao, tukahangaika nao, akachomoka akawa anakimbia. Alivyoenda kuwa anataka kukimbia akaanguka, angukia kichwa. Alivyoanguka akatokea tena watu wengine, maanake ile eneo kulikuwa hamna wanaume, ni wanawake tu. Wakaendelea kupambana na wale maaskari wawili. Yule baba tena akakimbia akaingia uchochoroni. Alivyoingia uchochoroni tena wale maaskari wakamkimbiza, wakamfuata huko chochoroni. Huko chochoroni kuna mabanzi yamepangwa, hiyo nyumba ina mabanzi. Kwa wamemchukua wakamuingiza kwenye hayo mabanzi, kichwa kikawa kimeingia kwa huko, kabaki mwili.
Jitahidi tu, jitahidi tu. Jitahidi.
Tulipofika pale, kwa sababu ulikuwa hamna wanaume, tukawa tunaparangana na wale maaskari wakawa wamemkanyagia kichwa. Kwa wamemkanyagia kichwa, bahati nzuri watu wakaenda kuita wanaume wakaja. Walipokuja ndo wakaanza kuparangana wale maaskari. Hapo walishakuwa wamemfunga pingu mkono mmoja, wakaparangana nao wakakimbia. Kumtoa sasa kule alipokuwa ameingiza kichwa kwenye mabanzi, tayari alikuwa ameshapoteza fahamu. Wakamkimbiza hospitali. Ndio habari yake ilishia hapo.
Walikuwa wanampiga walikuwa wangapi?
Wawili wenyewe wanavyojielezea wanasema kuna mtu alikamatwa yuko Central, anavodai huyo mtu alimuulizia, yeye aliiba compressor akamuuzia yeye. Sasa tulipofika pale eneo la tukio nikawa naambia sasa haya masuala si ya kuongea kama mtuhumiwa mnaye. Si tuongee kama ile compressor lipo tuache. Sema hatutaki kuongea, tunataka tumpeleke polisi. Naambia wakawa wanapiga simu polisi, na leteni gari la polisi, leteni gari la polisi. Hawajaonyesha vitambulisho wala nini. Wale kumbuka walishakimbia.
Wale polisi wa kwanza.
Walikimbia yeye, walivyokimbia tulivyompeleka hospitali ya kwanza tukakataliwa kutibiwa sababu ana pingu mkononi. Tukabidi sasa, wakabidi wapigiwe maaskari wengine waje wamchukue wampeleke wenyewe hospitali wenyewe kama wenyewe, kwa sababu wenyewe ndio walituma maaskari wenzao waje wamkamate. Kwa wakaja maaskari wengine ndo wakampeleka Mount Meru. Wakati hapo alikuwa ameshafariki.
Na ile pingu bado alikuwa
Walimfungua baada ya tulipofika pale Mount Meru pale nje, maana walihangaika kufungua kuanzia tuko huku nyumbani. Ile pingu ikawa haifunguki. Kwa hiyo tulipofika pale Mount Meru wakakimbia mpaka Central wengine kutafuta funguo zingine, wakafungua ile pingu ndo wakamuingiza hospitali.
na wakati wote alikuwa ameshafariki.
Alikuwa ameshafariki tangu akiwa nyumbani.
Walimpiga hasa sehemu gani ya mwili?
Mimi nimemkuta, yani mimi nilipokuja sasa nimekuta ameinamisha kichwa huku, mikono imekuwa nyuma. Naona sana sana ni kichwa, alafu vile alivyokimbia akaangukia kichwa. Na si walimchukua tena wakamuingiza kwenye mabanzi kule. Sasa unajua jana wamemkanyagia tena kichwani.
Kupo naenda studio mahali hapa nikabane movie. Sasa ndio barabarani hivi nikaona maskari wamekaa pale. Baba amesimama pale kwenye nguzo. Sasa nikaenda hivi wale maskari wakamfuata baba akamshika hivi nguo akamnyanyua juu. Nikawa naangalia wanamshika mkono wanamvuta nyuma hivi. Kichwa anakishika kichwa akiweka huku. Nikakimbia hivi narudi hivi baba akasemaje? Niacheni tuongee. Akakimbilia baba akakimbilia huku nyumbani. Kufika pale nyumbani baba akamkanyaga kichwa chini, akamkaa kichwa huku ule mkono akamkunja mkono hivi. Nikakimbia nyumbani kwenda kumuita mama. Akamfunga pingu. Alipomfunga pingu ule baba nikaenda kumuita mama, mama ndo akaja pale akaanza kuparangana nao. Ule wale baba kwa anamwambiaje walivyokuwa wamkunja hivi mkono, anambia Soni tulia, wewe Soni tulia.
Selemani Abdalla ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Eso ambaye amesema marehemu alifariki papo hapo kabla ya kufikishwa hospitali ya mkoa ya Mount Meru.
Ni Abdalla, mwenyekiti wa mtaa wa Yesu.
Ilikuwaje, taarifa ulipataje na ukaendaje?
Taarifa hizi bwana, mimi za kijana wangu Soni nilizipata kutoka kwa jirani yake ambaye anaitwa Samueli, kijana mmoja anauza bucha ya nyama pale. Kanipigia simu akaniambia, mwenyekiti, kuna vurugu hapa njoo. Nikamwambia za nini? Nikamwambia wewe njoo bwana, kuna vurugu. Katika kufika kwangu pale nikakuta tukio kweli liko vurugu sana. Nilipofika yule askari akanambia wewe ni nani? Nikamtambulisha, nikamwambia mimi ni mwenyekiti. Akanambia basi kaa pale pembeni. Kakaa pembeni, kaendelea kueleza. Bali mzuri akaja na balozi wangu pale. Kufika balozi naye akajitambulisha, tukaambiwa balozi na mwenyekiti wasimame hapa, lakini hakuna mtu kuingia kwenye gari. Alichosema yule askari, hakuna mtu kuingia kwenye gari zaidi ya mke wake. Nikasema ngoja basi nimuangalie, lakini mwanamke akanizuia pale mlangoni. Kawa jamaa ndio akamesizi, lakini sielewi kama alishafariki au vipi. Mwanamke akazuia. Baada ya kulumbana kidogo, ndio askari akamwambia tunaenda hospitali Mount Meru. Nikamwambia mimi niingie kwenye jaji, akakataa. Akaingiza mke wa marehemu, akamuingiza kwenye gari akaondoka naye. Bahati nzuri hiyo mbaya tokeo bahati, diwani akaja. Alipokuja diwani tukamuelezea, akatueleza, akachukua maelezo pale, tukabidi tufuatane na diwani mpaka Mount Meru. Kufika Mount Meru wakatueleza huyu bwana ameshafariki. Lakini kumbe huyu mtu alishafia kule, hakufia Mount Meru, alishafia pale pale. Na kwenye pingu wamemfunga pingu, mtu ameshafariki. Ingawa mwanamke alikuwa alishajua, lakini alishindwa tu. Kwa nake ni mtu anayeelewa. Sasa hivi watu wanatambua mtu akifa unatakiwa ufanye nini. Yule mwanamke alishajitambua. Kwa ndio hayo maelezo yangu kuwa askari kama askari, ushirikiano kwetu sisi wa serikali za mitaa tuna nao kabisa. Mimi sisemi uongo, kwa sababu unapokuja katika tukio lile unatakiwa tushirikishe ili tukusaidie au tusaidie. Lakini sasa yeye akaja na mambo yake ya kuyafanya yeye anayeyataka, kamuumiza mtu huyu, mtu kaondoka. Leo yamepata nini? Huyu anayekuwa anadai sijui amepoteza mali yake hatumjui.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Arusha katika taarifa yake kwa vyombo vya habari limesema linachunguza kifo cha Johnson Joseph maarufu kwa jina la Soni mwenye umri wa miaka 39, mkazi wa Unga Limited jijini Arusha, ambaye jeshi hilo limesema amefariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo amesema Septemba 23 mwaka 2020.